It's TZ Spy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.
Karibu tena ndugu mtazamaji wa TZ Spy TV. Ni siku nyingine, siku ya Jumatatu tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2022 na kusogezea kama kawaida magazeti yetu ya leo. Habari ya kwanza ni kwenye gazeti la kwanza naloshika hili la Mwananchi Tanzania. Habari ya kwanza inasema kwamba shilingi bilioni 60 kuinua uchumi wa buluu. Kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti la kweli la Mwananchi kuna taarifa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba janga soko lingine la ungua moto Dar es Salaam. Ukurasa namba 6 utapata taarifa kuhusu hili soko la rangi tatu Mbagala Dar es Salaam lililoteketea na moto usiku wa kuamkia tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2022. Habari kubwa nyingine inasema kwamba vilio vyazidi kwa polisi, wawili wafariki dunia Morogoro, Tabora, ikidaiwa ni kipigo akiwa mahabusu. Ndugu wa marehemu waja juu wakioji sababu malalamiko, mamlaka za ingilia. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Mwananchi kurasa namba 4 na namba 5. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Mwananchi inasema kwamba Hanaja amesema sikuwaza kuoa bali utajiri. Kurasa namba 3 kuna taarifa zaidi kuhusu hii habari. Habari nyingine inasema kwamba kesi ya kina Mbowe kitendawili kuteguliwa kotini leo Dar es Salaam. Kesi ya ugaidi ya Mbowe itasikilizwa siku ya leo. Kurasa namba 6 kuna taarifa zaidi ukishika gazeti lako hili la Mwananchi. Nikishika gazeti la pili ni gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo habari ya kwanza inasema kwamba wanaume wahimizwa kuungana na wake zao kupima VVU. Habari zaidi ni kwenye kurasa namba 3 ya gazeti lako hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba wafanyakazi wa UN watekwa nyara Yemen. Ukurasa namba 10 na ukurasa namba 16 kuna taarifa zaidi kwenye gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Dr. Mwinyi amesema ongezeni ubunifu kwa kuandika habari zinazoigusa jamii, ahimiza weledi kwenda na kasi ya mabadiliko ya teknolojia, aagiza taasisi zinazodaiwa kulipa madeni yao. Kurasa namba 2 kuna taarifa zaidi kwenye gazeti lako hili la Zanzibar Leo na kuna habari picha hapo, ameshika picha ya gazeti la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Zanzibar Leo inasema kwamba Hemedi ahimiza ujenzi uzalendo ujenzi wa hospitali za wilaya. Ukurasa namba 2 kuna taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba KMKM yakabidhi mali iliyookolewa baharini. Ukurasa namba 5 kuna taarifa ukishika gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Habari nyingine inasema kwamba watakaochezea fedha za mikopo waonywa. Habari zaidi ni kwenye kurasa za ndani za gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Nikishika gazeti lingine, hili ni gazeti la michezo, ni gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Habari ya kwanza inasema kwamba Nabi afumua ukuta Yanga, bilionea ajifungia na mastaa ya Yashara, uto kazi wanayo. Habari zaidi ni kwenye gazeti la kweli la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema kwamba imefichuka 200,000 za mpeleka Msuva Yanga. Habari zaidi ni kwenye kurasa za ndani ya gazeti lako hili la Mwanaspoti kata kiu yako ya michezo na burudani. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kombe la ASFC leo Jumatatu, Coastal Union itazipiga na Mtibwa saa 10 jioni Mkwakwani. Huo ni uwanja wa Mkwakwani. Habari kubwa nyingine inasema kwamba hii ndio Simba Banda Sako Balaa Boko, kumbe wamo mastaa wametegeana penati, Kapombe atupia. Ni mechi dhidi ya Simba na Aseki wametoka 3-1. Simba ilishinda 3 na Aseki alipata 1. Hii ni habari kubwa kwenye gazeti lako hili la Mwanaspoti. Ukishika gazeti ukafungua kurasa za ndani utapata taarifa zaidi. Habari nashika gazeti lingine ni habari kwenye gazeti la Uhuru inasema Rais Samia aungwe mkono ya maneno ya Shekif. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Uhuru, ukweli daima. Habari nyingine inasema kwamba kichanga cha siku 4 chaibua wodini. Habari na stori zaidi unaipata kwenye gazeti lako hili la Uhuru. Habari nyingine inasema kwamba kikongwe cha miaka 100 cha shukuru kurejeshwa ardhi iliyoporwa. Habari zaidi pia unaipata kishika gazeti lako hili la Uhuru. Habari kubwa inasema TANESCO na ZECO wakubaliana mkakati uchumi wa buluu. Megawati 200 zaidi kuongeza matumizi ya umeme viwandani na shughuli za uzalishaji Zanzibar. Muungano imara wa Tanzania huru kufanya shughuli zao Tanzania bara na Zanzibar. Habari zaidi ni kwenye kurasa za ndani za gazeti lako hili la Uhuru. Habari nyingine inasema kwamba Dr. Mwinyi awasa waandishi wa habari Zanzibar. Wananchi watakiwa kujilinda dhidi ya tembo. Hizi ni habari mbili zote unazikuta kwenye kurasa namba 2 ya gazeti lako hili la Uhuru. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mtuhumiwa wa mauaji kanisani atiwa mbaroni. Pia unaipata habari kwenye kurasa namba 3 ya gazeti lako hili la Uhuru. Nikishika gazeti lingine, hili ni gazeti la Majira. Habari ya kwanza inasema kwamba zimamoto wazusha patashika Songea. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 4 wa gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa nyingine inasema kwamba jaji mkuu asisitiza huduma na upatikanaji haki. Kwenye ukurasa namba 7 kuna taarifa zaidi kuhusu hii habari. Jeshi la Ufaransa la waua mgambo 40 Burkina Faso. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 19 gazeti lako hili la Majira. Habari nyingine kubwa inasema kwamba Ngorongoro yaibua viongozi wa dini wadai wameshtukia mbinu za wanasiasa dhidi ya wafugaji kwa Kimasai, watoa agizo watetezi wa haki binadamu wajitosa, wataka tume. Ni ukurasa namba 4. Kuna taarifa zaidi kwenye gazeti lako hili la Majira. Habari kubwa nyingine inasema kwamba polisi wakamata wahamiaji haramu kwenye mlima Kola. Habari zaidi ni kwenye kurasa namba 4 ya gazeti lako hili la Majira. Habari kubwa nyingine inasema kwamba ukame waua mifugo 25,000 Kiteto. Habari zaidi pia unaipata ukishika gazeti lako hili la Majira kwenye ukurasa namba 4. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Nipashe. Habari kwanza inasema kwamba kesi ya Mbowe, shahidi aliyeugua ghafla kizimbani kuendelea leo. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa nyingine inasema kwamba sakata Ngorongoro la wagawa wa bunge, spika aomba kuunda kamati teule. Ya ukurasa namba 2 kwenye gazeti la Nipashe kuna taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Nipashe inasema kwamba ripoti maalum aitoa shule mkiani na uhalifu hadi kung'ara kinidhamu. Habari zaidi ni kwenye kurasa namba 4. Utapata hii ripoti maalum. Kurasa namba 5 kuna habari inasema mbaroni madai ya kuua mtumishi wa kanisa. Utaipata vizuri ukishika gazeti la kweli na Nipashe. Habari nyingine kubwa inasema kwamba soko lingine Dar teketea kwa moto laleta hasara. Ukurasa namba 3 utapata story kuhusu hili soko lililopo Mbagala lililoteketea kwa moto. Habari kubwa nyingine inasema kwamba ukame ulivyoua mifugo 25,000. Habari ni kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili na Nipashe. Kwenye michezo, gazeti la Nipashe inasema kwamba Yanga na hesabu kali kwa biashara. Ukurasa namba 24 utapata taarifa zaidi kuhusu Yanga na hesabu kali kwa biashara. Kisha gazeti lingine ni gazeti la michezo, ni gazeti za spoti, michezo, burudani na utalii. Habari ya kwanza inasema kwamba Bayern yakiona cha moto Bundesliga, ukurasa namba 2 kuna taarifa zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Chelsea yabeba ubingwa wa dunia. Kama unavyoona habari picha, Chelsea wameshika kombe na wanashangwe la hatari. Habari kubwa nyingine inasema kwamba De Gea ashtukia jambo Man U. Habari nyingine inasema kwamba Kwimbi aiota ligi kuu Muungano, kurasa namba 2 kuna taarifa zaidi. Habari kubwa inasema Simba yaanza kazi shirikisho, kurasa namba 2 kuna taarifa zaidi, na kwenye habari picha unaona kama wanashangilia hivi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kipigo bado chaitesa KM. Ili gazeti la za sport lishike uweze kupata taarifa hizi vizuri kiundani. Kisha gazeti lingine, gazeti la Tanzanite, habari ya kwanza kabisa inasema kwamba Majaliwa wataka wakandarasi wazawa kubadilika. Habari hii ni kubwa, utaipata vizuri kwenye gazeti lako hili la Tanzanite. Habari kubwa nyingine inasema kwamba safari ya Samia Ufaransa, neema ya miradi 7. Kama habari picha unaona ni rais wa Ufaransa na mama Samia wakikao akifanya mazungumzo. Inasema Tanzania yapata mkopo ya masharti nafuu yenye thamani ya euro milioni 178 kwa ajili ya kugharamia miradi ya ujenzi wa barabara, mabasi yaendayo haraka awamu ya 5 jijini Dar es Salaam. Kwenye ukurasa namba 3 utapata taarifa kiundani zaidi. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Jiji. Habari ya kwanza ni ya michezo, inasema wawili Kagera Sugar kuwakosa Namungo leo. Kwenye ukurasa namba 20 ya gazeti la kweli la Jiji kuna taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba aliyemuua kiongozi kanisa Njombe adakwa Morogoro. Habari zaidi unaipata kushika gazeti lako hili la Jiji. Habari nyingine inasema kwamba waziri Aweso akemea wakandarasi wababaishaji. Kwenye ukurasa namba 5 utapata maelezo zaidi kwenye gazeti lako hili la Jiji. Habari kubwa inasema kwamba bodaboda ya jaza robo tatu ya majeruhi Moi. Habari zaidi kwenye ukurasa namba 4 utapata taarifa kiundani. Habari kubwa nyingine inasema kwamba TB bado ni janga kubwa nchini. Ukurasa namba 5 ni taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba licha ya uviko 19 sekta ya utalii nchini yazidi kupaa. Ukurasa namba 2 kuna taarifa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba milioni 300 za tozo za tatua changamoto ya elimu na afya Songea. Habari zaidi utaipata ukishika gazeti lako hili la Jiji. Habari kubwa nyingine inasema kwamba CCM Moshi mjini kwafuka Moshi. Kurasa namba 2 kuna taarifa zaidi kwenye gazeti lako hili la Jiji. Nikishika gazeti lingine, hili ni gazeti la michezo, ni gazeti la Champion. Kama unavyoliona habari kubwa ya kwanza inasema kwamba kwa nini mnaferi wapi? Simba yaanza kampeni ya robo fainali CAF kwa kishindo. Huyu Sako balaa lake mbona mtakoma, apiga bonge la bao. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Champion. Kama nikukumbushe ni kwamba imechezwa mechi siku ya jana, ni Simba versus Aseki na Simba wamepata 3, Aseki wakatoka na 1, kwa hiyo ilitoka 3-1. Habari zingine anasema kwamba Mkwasa amesema tulimwandaa Sonso kuiva Simba. Habari zaidi pia unaipata kwenye gazeti lako hili la Champion kuhusu marehemu Sonso kuandaliwa kuiva Simba. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Mayele aibua mazito msiba wa Ali Sonso, Nabi aingilia kati atuliza hali ya hewa. Habari hii ni kubwa, utaipata kwenye gazeti lako hili la Champion. Habari nyingine ni ya mechi ni PSG versus Real Madrid. Hapa itachezwa kesho Jumanne saa 5 usiku ndio itachezwa hii mechi ya PSG na Madrid. Mechi nyingine ni ya Man United na Brighton kesho Jumanne saa 5:35 usiku. Shika gazeti lingine, hili ni gazeti la Ijumaa la Udaku. Hili gazeti habari ya kwanza inasema kwamba mambo ya kufanya na kutokufanya leo Valentine's Day. Utataka kuyajua hayo mambo, shika gazeti lako hili la Ijumaa utapata taarifa zaidi. Habari nyingine inasema kwamba familia inasema hatujui Muna anaendeleaje. Habari utaipata ukishika gazeti lako hili la Ijumaa. Habari nyingine ni ya kuhusu mgonjwa Professor J, inasema kwamba upendo kwa Professor J somo kwa mastaa. Habari zaidi utaipata ukishika gazeti lako hili la Ijumaa. Habari nyingine inasema kwamba Jux afunguka tatizo la kupata mtoto. Habari utaipata vizuri ukishika la gazeti lako hili la Ijumaa. Habari kubwa kwenye gazeti ya Ijumaa ambayo inapatikana kwenye ukurasa namba 3 na 5 na 2 ni habari kubwa ya Diamond na Zuchu. Inasema wakati watu wakisubiri leo hakuna ndoa hapa. Watu naona walikuwa wanasubiri wakajua siku ya Valentine leo kutakuwa kuna ndoa ya Diamond na Zuchu, ila ni Zuchu kufanya show yake pale Mlimani City ya Valentine inaitwa Mahaba Ndindi Ndi. Inaenda kusema hii taarifa kwamba hapa anachezea Mama Dangote. Kwa nini wamesema haya? Shika gazeti lako hili la Ijumaa kwenye kurasa namba 2 na namba 5 utapata taarifa zaidi. Nikishika gazeti la mwisho, ili ni gazeti la Tanzania Leo. Habari ya kwanza inasema kwamba ziara ya Samia ina manufaa kwa Tanzania. Kurasa namba 1 na namba 2 kuna taarifa kiundani zaidi kwa nini ziara ya Samia ina manufaa kwa Watanzania. Habari ya michezo kwenye Tanzania Leo inasema kwamba Simba ya Esira imerudia sasa.
Simba SC, raha imerudia sasa. Kwenye ukurasa namba 24 kuna taarifa zaidi ukishika gazeti la kweli la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mazito afichuka aliyeua kanisani. Habari zaidi inaendelea kwa kusema kwamba muuaji akamatwa na kueleza kila kitu, ya kutwa na simu ya marehemu pamoja na panga. Mlinzi wa kanisa naye aingia matatani. Habari zaidi ukishika gazeti lako la Tanzania Leo unaweza kuisoma kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Lipumba atoa neno nafasi yake CUF. Habari unapata kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Tanzania Leo kuhusu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Mr. Mheshimiwa Lipumba. Habari kubwa nyingine inasema kwamba wafanyakazi 12 wa Azam wapata ajali. Ni wapi utaipata hii habari? Kwenye kurasa namba 2 ya gazeti lako hili la Tanzania Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba soko la Mbagala rangi tatu la teketea kwa moto, vizimba 388 na vibanda 20 vya teketea. Habari zaidi unaipata kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Tanzania Leo. Habari nyingine inasema serikali imesema tutawekeza fedha zaidi TTCL. Kwenye ukurasa namba 4 utaipata stori na habari kiundani zaidi. Asante kwa kusikiliza magazeti yetu ya leo. Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe hapo chini na kulike uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zinazoingia kwenye hii channel yako pendwa ya TZ Spy TV.